Akiwa mdogo. Inategemea sana mzizi wa nyumba aliyezaliwa, mzizi wake, kwa sababu your beginning is normally controlled by your parents, mostly your foundation. Kwa maana hakuna mtu huzaliwa akiwa na akili iwezaye kufanya kazi, akiwa na moyo uwezaye kufanya kazi. Ni kuumbiwa, unaumbiwa, sawa sawa. Unafundishwa kuongea, unafundishwa kufikiri, unafundishwa kutembea, unafundishwa kufanya. Therefore, your beginnings are dependent on a big scale on your roots. When we talk about the roots, we are talking about the principles that are laid down within that family to raise its children and the direction they direct, the direction they give the children. The principles, the rules that are laid within the family foundation to direct them that are born out of that household towards a certain direction. What direction do they approve? What future do they support? Got that? Now, if the root ama msingi wa mahali ulipozaliwa inapinga kitokacho kwa Mungu na wewe ulitoka kwa Mungu, ni kumaanisha ulichopewa na Mungu kitakuwa ngumu sana kufikia ukiwa mdogo, when most of your support system is coming from your father, your mother, your grandfather, your grandmother, itakuwa na ugumu sana kufikia. Alright? For example, kitu hicho amesema kijana ameokoka, lakini kutoka aokoke nyanya yake akaanza na kuitisha vitu, na vitu zile anaitisha zinaelekesha mtu huyu mahali fulani. Hiyo ni kumaanisha imani hii ameingia kwake itakuwa na changamoto, kwa maana watabishana na nyanya yake. Changamoto hiyo itamfanya awe ana ugumu kufikia kile alipewa na Mungu. Sawa sawa? Kwa sababu ya mabishano haya wamekaa wakibishana. Kuna wengine hawatabishana na wewe kimaneno, hawatabishana na wewe kimatendo, lakini sheria ile wamekanyanga haikuruhusu kwenda njia hiyo. Kwa hivyo utaanza kubishana na mipaka ijengwaye na sheria. Alright? Hiyo ni kumaanisha unapoanza safari utaenda miezi 2 ukutane na mpaka. Mpaka ni kumaanisha ufike katika season ambayo kitu fulani hufanywa, na kitu kile huwa kinaamusha mpaka wa jamii ulio kinyume ya njia hiyo uendaye. Kitu kile kikiamushwa, unajikuta umerudi nyuma mpaka mahali ulikuwa umeanzia. Kimekupinga. Wakati mwingine hata hujatenda dhambi ile unaweza kusema you have become a fornicator, you have just lost faith. Umeanza kupoteza imani ndani yako. Kwa hivyo kama ulikuwa mtu wa maombi ukasikia maombi imeanza kupungua, na imepungua mpaka ukakaa miezi 2, 3, 4, 5 maombi ikiwa adui yako. Wakati mwingine unaanza kuchukia hata wale wa kusaidia. Kama kulikuwa na mtu anakuelekeza, unaanza kusikia mtu yule amekuwa adui yako. Hakuna kitu amekufanya, lakini unasikia Hata akitajwa unakasirika. Kwa maana ulikuja ukakuta mpaka wa jamii na mpaka ule uko kinyume na njia ile uendayo. Alright? Hiyo ni kumaanisha kitu kile ulikuwa unakimbishana nacho kimepigwa. Kimepigwa na nini? Na sheria iliyo katika mzizi wako. Lakini mtu aliyezaliwa katika nyumba ambaye alikuta sheria ile imewekwa inakubaliana na kile Mungu apeanacho. Akijifundisha kukimbia, hata kutana na mpaka, atakuta mipaka yote imeanguka mahali panapostahili. Hiyo ndio Daudi anasema mipaka ya kwangu imeanguka mahali panapostahili, kwa hivyo nina urithi. Nina urithi? Ai, kwa nini hamsomangi maandiko? Niko na urithi ulio na mema. I have a godly, a goodly, a beautiful inheritance. Kwa maana wakati nilianza kutembea nilikuta mipaka, hakuna mpaka unafunga njia hivi, kila mpaka uko kando. Kwa hivyo zinanizuia kuanguka pande hii na zinanizuia kuanguka pande hii. Kwa hivyo I can run my race without stumbling. Those are the people ambaye katika, kwa maana mipaka hiyo ya utoto wao ndio itawalinda, ndio itawawezesha. Ukianza kuomba unasikia haupingwi katika kuomba kwako kutoka ndani. Kile unabishana nacho ni roho wa shetani, lakini sio mipaka ya urithi wako. Now, a bad inheritance ni urithi ulio na mipaka ambayo inakuja across the pathways. Haiendi along the pathways. Hiyo ni kumaanisha barabara ya iendaye kule ulizaliwa na baba yako uende kulingana na Mungu. Barabara hiyo inafungwa na njia zinaenda across. Ni kumaanisha una urithi ulio na kasoro. Either itakuzuia kufikia kile ulichopewa kabisa, ama utakifikia ukiwa umechelewa, kwa maana lazima ukimbie ukiruka handles. Are you getting me? Ukienda mwaka moja unakutana na sherehe, inaamsha kitu. Hata hukuenda sherehe lakini kuna watu walienda. Inaamsha kitu, unasikia kimeanza kuvuta moyo wako ukirudi upande wa nyuma. Within one month unapoteza imani ulikuwa naye, unaanza kusikia kama ulitenda dhambi kitambo. Wakati huo ndio pengine, wakati mwingine hata unakutana na watu, kama ni msichana unasikia wanakutusi wakikuita maraya. Wewe ni maraya tu. Unasema mimi si maraya, mimi nimeokoka. Unasema wokovu gani hii ya maraya? Wakikutusi unakasirika. Ni nini umekutana nacho? Ni mpaka unayerun across the pathway. Mtu huyu anaongea kulingana na kile kinakupinga na kule kinakuelekeza. Si ni kukwambia, anakuambia wewe huwezi kuwa Mungu, unaweza tu kuwa maraya. Hiyo ndio anajaribu kukwambia. Ana enforce mpaka ule umefikia ndani yako. For you to be able to continue, you must be able to jump that boundary or break that boundary. Kwa hivyo ni kumaanisha hautategemea njia iliyokatwa kutoka kwenyu, lazima ujikatie njia mwenyewe. Kwa maana na yule ujikatia njia huchukua muda mrefu kuliko yule ukuta njia ikiwa imekatwa. So rising early is highly dependent on your route.
That is phase number, something number one. Swali ni, does it mean nikishazaliwa katika nyumba iliyo na mipaka iliyofunga njia siwezi kuinuka nikiwa mchanga na nifikie? Now, you can, but you need to know the route. Ili usiwe mtoto ambaye anategemea mikono ya mama yake kumuinua. Yeye anasema nibebe, nibebe. Unatarajia mama yako akununulie nguo, akufanyie ili uonekane msichana, anakupeleke ukahubiri na kusifu vile ulihubiri vizuri. You see, when you are young, you are dependent on kusifiwa. Wakati mipaka iko contrary, iko across, ukihubiri, ukifika nyumbani, mama atakuuliza, na hiyo ulikuwa naambia watu ni nini? Utafikiri ulisema kitu kibaya sana. Lakini actually hata hujasema kitu kibaya, ni ati hawezi kukusifu ukiwa katika njia hiyo. Na wewe you are dependent na sifa hiyo ili moyo wako usikie ukiwa na nguvu ya kuendelea. Hearing what I'm saying? Ngoja tusikae pale sana. Jana nikasema kuna msingi ulio na barabara zilizojengwa by default, ya kwamba wickedness infiltrated the family by default, ikajenga mipaka. Hiyo ni kumaanisha waliozaliwa katika njia hiyo, hata kama watakuwa wanajikatia njia wenyewe, mipaka ile haina solidness ambayo inaweza kuwaweka pale kwa muda mrefu. Wanaweza kuiruka because it developed by default. Default ni ati ni mtu alitenda makosa akaingia katika uovu, lakini si uovu ulikuwa umejipanda kwa moyo wake. Akazaa watoto akiwa katika hali hiyo, kukawa kuna mpaka unaowazuia kwenda. Alright. Kuna msingi hujengwa by choice. Yani kuna uovu katika familia, lakini it was not by default. Si kuanguka walianguka pale kwa makosa. Ni kitu kilipangwa kifanywe. Alright? Now, Africa iko na shida kubwa because msingi wake unaye run across the highways haikujengwa by default, ilijengwa by choice. It is our grandfathers that chose to do that. Wakijua wanafunga barabara ya watoto watakaezaa. Are you hearing me? That is the struggle for Africa. Europe iko na segment kadhaa ziko namna hiyo pia, na Asia, especially kutoka the Second World War, the First World War, because that is when kulianza kujengwa misingi ya familia which has wickedness by choice. Now, niachane na hiyo. So what do you do? Ni kumaanisha utakapotembea ufikie mpaka ule, you will struggle with it for some time because it was created intentionally to block you. To block every child that shall be born from this family, not to follow that path, but to follow another path that was created. Okay? Wow, hiyo ni ngumu, eh? Ninajua wengi wetu we cannot imagine your great parents creating a path that will block the children from following a certain path.
Sasa nisiingie na huko ndani. Nimekupea understanding. Therefore, it means from the time you get to 12, you are supposed to be instructed on the law of the Lord. Lakini, them that were supposed to instruct you by the law of the Lord, they did not have it. Now, they did not have it because they were not supposed to have it. It is that also they were brought up wasitembee kwa sheria hiyo. Sawa sawa. How do you know they were brought up wasitembee kwa sheria hiyo? How do you know?
Mzazi mwenyewe sasa kama vile unataka Mungu anasema tutembee njia hii, sasa utakuwa mwenye haki, alafu tunaenda kwa njia.
Lakini how do you know zilijengwa intentionally sifunge njia?
Hata mzazi atakufundisha. Mzazi mwenyewe tu atakufundisha. Kama example, wakati tulienda kwa nyumba ya tohara, baba yangu alikuwa ameingia hiyo na alikuwa anajua.
Okay.
So kama alikuwa hataki nipitie, angetaka niende huko.
Okay. It means that boundary kila wakati unaikuta mtashindana naye kwa muda. In case you do not know it is a boundary, do you think you will win? You will not win. You will lose the war. Kwa maana ni kama vile unaweka mitaro ya maji. Unaweka kanaro kubwa, alafu katika kanaro unaweka tu kanaro kidogo. So maji yale yanapopita yanakuta hapa kuna kamtaro kanaelekeza maji pande hii. So hiyo iko juu, unapita ile naye inawekwa naye. So maji yale vile yataenda yakikuta bumps. Bump hiyo maana yake ni ya kufanya nini? Kuelekesha maji hayo katika njia tofauti. So unakuta mbabu hii unakutana naye inajaribu kukuelekeza katika njia. Kama ni msichana ukifika miaka 12 ulikuwa umeamini, unakutana na kitu kinakata imani yako, lakini hakikukati kikuache, kinajaribu kukuelekeza katika njia fulani. Na ukisha simama kidogo utakuta watu wengi wanakuzunguka wakikuelekeza njia hiyo. Ukisimama kidogo tu utakuta huyu amekuja na huyu amekuja, mpaka unashindwa nyinyi mko na shetani. What do you want with me? Lakini wamekuja kukuelekeza. Uko huko ama umeanza kazi nyingine? Nitakupiga msia magoti hapa. Alright? Umeshika hiyo? That means this. Kama kwenu wasichana wakishafika level fulani wanatarajiwa apate mtoto nje ya ndoa. Utakapokutana na babu hiyo, kila kitu kitakuelekeza katika barabara ya kupata mtoto nje. Na utakuta watu who are coming to you for that, not for marriage. Na utakuta umezungukwa na wengi sana. Ili ukubaliane na mpaka ule umekutana nao. Utoke nje, upate mtoto urudi. Kitu kile kikisha kugonga unakuta kile ulikuwa nacho kimekatika. You have to gather the journey again, na kutoka pale itakuwa mzito kiwango. Uende ukutane na ingine, usikie naye hapo nimepoteza imani. Nayo hiyo kuna mahali inahitaji kukuingiza. So mwenye kuweza kufika Lazima atambue mimi niko katika nyumba ambayo mzizi wake una sheria isiyokubaliana na kile niko nacho uli. Hakuna mtu ananiambia ni kimbaya, although kuna nyumba zingine utaambiwa hiyo sio ya huku, sawa? Kuna, lakini kwingi hautaambiwa hiyo. Though hakuna mtu ananiambia ni kimbaya, kuna sheria iliyo katika mzizi. That is now what blocks Africa from maturing on time. Na not maturing only, kuna wengi sana watakuwa wamekufa njiani. Mkikuta wawili watatu wakifika wako na unabii at 70, ni kumaanisha almost 90 are dead. 90% are dead. They died by the boundaries. And the reason was they never identified the boundaries as boundaries. They assumed the boundaries. And they allowed the spirit that is standing by the boundary to now drive them, to take them elsewhere. Because that boundary is created for that purpose. That is when you have a foundation that is created by choice, not by default. To obstruct the seed of this house from following this path. Kasema point number 2. For a person to be able to win that war and grow himself, he has to know where he comes from. So that now he stop walking by assumption, he start walking by